Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya maneno yako matakatifu yatupayo uzima, yanayosema mambo ambayo Mungu wa mbinguni yaliyofanyika katika Kristo Yesu. Asante kwa wokovu, asante kwa uzima wa milele, asante kwa uponyaji, asante kwa afya, asante kwa kushinda na kumiliki na kutawala. Asante maana hakuna adui anaweza simama mbele yetu, maana umekwisha kutuinua na hakuna wa kutushusha. Umekwisha kutubariki na hakuna wa kutulaani. Umetupa mambo yote katika Kristo Yesu, nasi tu washindi na zaidi ya kushinda katika yeye atupendaye. Asante kwa ajili ya yule aliyesikia. Kuanzia leo, Mungu wa mbinguni, maneno haya yatakuwa hai mbele yake katika siku zote atakazokuwa akiishi juu ya nchi, katika jina la Yesu Kristo, amen. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Nataka niseme maneno machache yanasema yote yawezekana. Ni lugha ambayo kila mmoja amezoea, yote yanawezekana. Lakini nilitafuta sana kujua ni nini maana ya yote. Haleluya. Nilitamani nijue hasa lugha hii, yote yanawezekana kwake aaminie. Ni nini maana ya yote? Sasa hii ni lugha ambayo haiwezekani jambo lolote kufanyika kama hatujui hiyo lugha inaitwa yote ni nini. Haleluya. Sema amen, amen. Ninatamani katika haya yanayowezekana tuyafahamu, maana hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu, au hakuna neno lisilowezekana kwake aaminie. Sasa kwa nini liwepo neno linawezekana? Kwanza Marko 9:23. Marko 9:23 inasema hivi. Marko 9:23 anasema Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Ni lugha moja ya pekee. Yesu anamwambia yule baba, au story nzima ukisoma hapo juu. Story nzima ukisoma hapo juu, kuna mtu alileta mwanaye kwa Yesu. Alimleta kwa wanafunzi wa Yesu, alafu wanafunzi wa Yesu wakashindwa kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nianze hiyo story kuisoma kidogo. Haleluya. Haleluya. Sema amina amina. Ni story ndefu kidogo, ni habari ya baba ambaye alikuwa na mwanaye aliteswa na mapepo. Na huyo baba akaleta mtoto wake kwa Yesu. Akaleta mtoto wake kwa Yesu na kisha kwa wanafunzi wa Yesu, afu wale wanafunzi wakashindwa kumtoa. Na baada hapo yule baba akamleta yule mtoto kwa Yesu. Mstari wa 17, nianze kidogo mstari wa 17. Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu. Na kila mpagapo humbwaga chini, naye hutoka pofu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Akamuuliza babaye, amepatwa na hali na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto. Na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote, utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Na Yesu akiona ya kuwa mkutano umekusanyika mbio, unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu Mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa, hata wengi wakasema amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono akamwinua, naye akasimama. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nibaki kwenye ule mstari unaosema ukiamini. Haleluya. Hii lugha kidogo kwangu imekuwa ikinipa utata. Hata hii story nzima imekuwa ikinisumbua kidogo. Imenisumbua kwa msingi gani? Imenisumbua kwa sababu tatizo la huyu baba lilikuwa ni kubwa kwa kiwango alichoona nimchukue mtoto nimpeleke kwa wanafunzi wa Yesu, akijua wanafunzi wa Yesu wana uwezo wa kumtoa mtoto pepo. Lakini cha ajabu, wale pepo hawakuweza kumtoka yule mtoto. Wazo la yule baba au fahamu wake ulijua kiwango cha imani na nguvu na uwezo ulioko ndani ya wanafunzi wa Yesu, pepo watamwacha mtoto wake. Baadaye akagundua hakuna pepo aliyetoka na hali ya mtoto sio nzuri. Kwa hiyo akamtoa mtoto kwa wanafunzi akampeleka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akamwelezea Yesu, na Yesu akazungumza na kitu kinachoitwa kizazi kisichoamini. Akasema, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Nikagundua maneno yaliyoko ndani ya lugha hizi. Maneno haya yako hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili siku nyingine wewe na mimi tusishindwe kumsaidia mwenye tatizo. Haleluya. Sema amen, amen. Eneo lenye mamlaka, lenye nguvu ya kutoa pepo liko kwenye eneo gani? Liko kwenye kuamini. Lakini eneo lenye kuamini likiwa limeingiliwa na jambo lolote linaweza kusababisha ile eneo la kuamini lisifanye kazi, ni maeneo kadhaa. Kwanza, kutokuamini ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kinachosababisha usiamini ni hofu au mashaka. Tukiingia katika imani katika Yesu, hatuingii kwa hisia, hatuingii kwa hisia, tunaingia na maarifa, tunaingia na ufahamu, tunaingia na habari tulizozijua. Sema amen, amen. For example, kwa mfano, haleluya, nikikuuliza wewe sahihi, yani swali jepesi sana, swali rahisi kabisa, nikikuuliza sahihi, unaishi wapi, karibu na wapi, nielekeze nifike kwako, hautashindwa kunielekeza. Sema amen, amen. Wangapi wanaweza kanielekeza na nisipotee, nikafika kwako bila kuuliza mtu mwingine njiani? Yaani wewe mwenyewe mwenye nyumba, wewe mwenyewe mwenye mji wako, nikakuuliza naomba tafadhali nielekeze mahali unapokaa, ili nisimuulize Rafael, ili nimsimulize mwingine. Haleluya, tunaelewana mpaka hapo? Sasa wanafunzi wa Yesu walishindwa kujua hiyo sura. Address yenye uponyaji ni kwa Yesu. Yule mzazi alikosa kujua maarifa ya address ya mahali penye uponyaji ni kwa Yesu. Naeleweka mpaka hapo? Kwa hiyo wanafunzi hawakuwa na uhakika bubu na kiziwi ni jinsi gani anaweza ongea, ni jinsi gani anaweza sikia, ni jinsi gani pepo linaweza likamtoka. Kwa hiyo hawakutumia adresi ya Yesu. Haleluya. Hawakutumia anwani.
Ya kumwelekeza pepo mamlaka na nguvu ndani ya jina la Yesu zinavyoweza kutoa na kufungua bubu na kiziwi akasikia. Kwa hiyo wakachemka pale kwenye mashaka ya habari, information walionayo. Pepo hakutoka wala bubu hakufungua mdomo akaongea. Kwa hiyo baba akaona hapa nimefeli, akachukua hatua nyingine. Haleluya. Akaona sasa nisipite kwa mtu, niende kwa Yesu moja kwa moja. Alipofika kwa Yesu akaongea maneno haya. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, ukiweza tafadhali. Anayo mashaka, bado amefika kwenye eneo linalohusika, amefika kwa mwenye uponyaji, amefika kwenye anayeweza mambo yote, lakini akaingiza shaka, akamwambia kama ukiweza nisaidie tafadhali. Yesu akamwambia neno moja, ukiweza, sio mimi, wewe. Kuwa na information iliyokuleta kwangu, kuwa na habari zilizokuleta kwangu, kufahamu ya kwamba mimi na mamlaka, ukaja kwangu. Ukiweza kuwa na hiyo habari ukaamini, yote yanawezekana. Piga makelele, sema amen, amen. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri kabisa. Kuna eneo linatuchenga dogo sana. Kila mmoja hapa ameshawahi kuingia kwenye maombi akamfuata Yesu personal. Akamfuata Yesu yeye binafsi bila kumtumia Absalom, bila kumtumia mchungaji Rita, bila kumtumia Rafael. Umeenda mwenyewe. Umepiga magoti, umemwita Yesu mwenyewe, lakini umeenda na neno moja, ukipenda, ukitaka. Ukaweka neno shaka, ukashindwa kugundua kwamba kwenye yule uliyemwendea, yule uliyemfuata, kila kitu kinawezekana kwake. Sasa kwake ukienda na jambo la kusita, unaingia katika hatua ya kutokuweza kufanya lolote. Naomba nikupe jibu fulani hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, amina. Anasema Yesu hivi, yote yawezekana, sio kwa Yesu. Haleluya. Kwake aminie. Ukienda kwa Yesu, haleluya, ondoa picha kwamba kwa Yesu kuna nini ambacho nitakosa au sitapata. Ondoa wazo ya kwamba ninaenda kuliongea jambo ambalo halina majibu. Nenda sio kutafuta majibu, nenda kachukue majibu. Sema amen, amen. Kutafuta ni kutia shaka, kuchukua hakuna shaka. Sema amen, amen. Sijui kama naeleweka hii lugha. Wangapi wanaelewa hii lugha? Okay, kutafuta hauna uhakika, kuchukua una uhakika. Kwa mfano, hili kapu lina pesa humu ndani. Haleluya. Amen. Ninachoweza kufanya, nahitaji pesa sahihi. Nikiliendea hili kapu, sitafuti pesa ndani ya kapu. Ninaingiza mkono, ninachukua kilichoko ndani. Ukienda kwa Yesu, usitafute uponyaji. Kachukue nini? Uponyaji. Okay, sijui kama nimeeleweka hiyo lugha. Kama umenielewa sema naamini. Sema naamini. Sasa kwenye kusema naamini ni kusema ninachukua. Haleluya. Haleluya. Sema ninaamini. Sema ninaamini. Unajua ninavyofanya nini? Ndio nachukua. Haleluya. Ukiingia kwenye kuamini, hauingii kwenye kutafuta. Ukiingia kwenye kutafuta, unaingia kwenye mashaka, sijui kama nitapata. Ukiingia kwenye kutafuta, unaingia kwenye mashaka, sijui kama nitasikilizwa. Ukishafika kwa Yesu, ingia kwa haleluya. Hii lugha yangu ni rahisi, sijui ni ngumu. Okay. Niongeze maelezo. Niongeze maelezo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Niyaongeze maelezo. Anasema ninyi mkiomba neno lolote, hiyo lugha ipo eh? Mkiomba neno, aminini ya kwamba mmepewa. Unasikia hiyo lugha? Sio rahisi. Hiyo lugha sio rahisi, ni ngumu. Mkiomba neno, aminini ya kwamba mmepewa. Lakini Yesu, nimeomba lakini mbona sijapewa? Iko hivi, iko hivi. Hauombi neno lolote mahitaji yako, hauombi mahitaji yako. Unachoomba ni lile ambalo liko ndani ya Yesu, limeshafanyika. Kwa mfano, ninyi wote mmeleta sadaka zenu hapa, haleluya, mmeweka pesa zenu kwenye kapu. Kwa hiyo ninaenda kwa Yesu, haleluya. Ninapoenda kwa Yesu, ninaenda nikifahamu ninachokitaka kiko humu ndani, haleluya. Sasa cha msingi ni ufahamu wangu tu, ujue kwa Yesu kuna nini. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa Yesu ninachoenda kuchukua ni nini? Sio pesa. Achana na pesa, usisumbuke na pesa. Pesa ni tatizo dogo. Haleluya. Maana najua mnaombaga Mungu awabariki pesa, ndio maana mpati. Msihangaike kuomba Mungu pesa, usihangaike kuomba Mungu uponyaji. Neno kuomba na neno kusali ni vitu viwili tofauti. Mnanisikiliza kanisa? Neno kuomba ni kuweka mashaka ya kwamba hauna. Haleluya. Nisikilize vizuri. Neno kuomba ni kujitambua sina, sio pesa. Sio pesa, ni kujitambua sina neno. Sijui kama mmenielewa. Hii lugha mmenielewa? Mnafikiri kwamba mna shida ya pesa, wengine mnafikiri kwamba mna shida ya uponyaji. Sio kweli, sio nini kweli. Shida yako sio pesa. Shida yako Yesu hujamsikia neno lolote muombalo. Maana yake hivi, mfungue macho, mjitambue hamna katika mifuko yenu, kwenye afya zenu, neno la Mungu. Halo. Wangapi wamenielewa hii lugha? Hii lugha ni rahisi au ngumu? Nasema hivi, sio pesa sina. Halo? Sio nini? Sio kwamba pesa sina. Sina neno hapa. Ningelikuwa na neno, haleluya, ningelikuwa na neno, hakuna lisilowezekana nikiamini. Sijui kama lugha inaeleweka. Muulize jirani yako, una pesa au una neno? Kanisa, nisikilizeni vizuri. Ukiwa na pesa mfukoni na hauna neno, pesa zitaisha. Tunaelewana? Utaishiwa. Pesa zinaisha. Neno langu linadumu hata milele. Usitafute pesa inayoisha, tafuta neno likae wapi. Ukilipata neno, pesa inajua neno linapokaa. Ile pesa itatafuta mfuko ambapo kuna neno limekaa ndani, nanyi mtazidishiwa. Sema amen, amen. Sijui kama lugha yangu ni rahisi. Sijui, muulize mwenzako, hivi unamuelewa pastor? Hata kama ni mama mkwe muulize, tafadhali mama mkwe, tafadhali baba mkwe, sijui baba mkwe. Si muulize tu, hivi lugha ni rahisi au ngumu? Iko hivi. Yesu anasema hivi mahali fulani, ninyi mmekwisha kuwa safi. Mmekwisha kuwa safi. Safi. Wakati najiangalia nimechafuka na Yesu ananiambia nimeshakuwa nini? Safi. Safi kwa sababu ya lile neno nilikwisha waambia. Sasa safi maana yake hakuna mchawi, hakuna laana, hakuna Nguvu za giza zinazoweza kuchafua mifuko ambayo neno limeingia. Halo? Umeelewa hii lugha? Hakuna uchawi unaweza ukaingia humu mali neno limeingia, maana huu mfuko umekuwa safi. Okay. Ulituma neno lake lipate kuwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Anachokufanya nacho kukufanyia wewe usikae kwenye ugonjwa na kukutoa kwenye maangamizo, sio kukupa pesa, anakupa neno. Anakupa nini? Na hakuna neno lisilo wezekana. Hii lugha inaeleweka? Hebu sema hakuna neno lisilowezekana. Hakuna neno lisilo kwake aaminie. Mnaniangalia? Sema amina, amina. Ukiweka pesa mfukoni itaibiwa, itapotea. Usitumainie mfuko wako, usitumainie akiba yako kama ndio jibu la matatizo. Weka neno liwe akiba yako, litangulie mbele yako, liondoe milima mbele yako, ndipo utagundua umekuwa safi na hakuna atakayeiba, hakuna atakayechukua, hakuna atakayelaani. Sema amen, amen. Ninaeleweka mpaka hapo? Hebu sema hakuna lisilowezekana. Sema kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwangu ninayeamini katika maeneo yote. Wangapi wamenielewa lugha hii? Nataka nirudie tena ili sura ieleweke. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi katika Waebrania sura ya 11. Twende pale. Waebrania. Wow. Ninaanza kuona kitu fulani kinafanyika hapa. Kinafanyika 11 Waebrania 11 mstari wa 3. Biblia inasema hivi, Waebrania 11 mstari wa 3. Kwa imani, kule anasema kwa imani yote yanawezekana. Kwa imani twafahamu. Ina maana hapa lazima tuwe na ufahamu. Haleluya. Ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Haleluya. Kwa imani nimemjua Yesu. Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa neno lile vitu vilifanyika, sio kutokana na vitu vingine vilivyofanyika. Nasikia lugha? Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakuchukua mfuko huu aende atengeneze mfuko huu. Haleluya. Sema amina, amina. Amelichukua neno lake, sio mfuko. Kachukua nini? Neno lake. Akaenda mahali pasipokuwa na kitu, akafanya kuwa na kitu. Sawa sawa? Sema amina, amina. Mungu anapokuja kwako achukui kitu ulicho nacho ili akufanyie muujiza. Anachukua neno lililoko kwako, kwenye kinywa chako, kwenye moyo wako unaoamini. Alafu hilo neno Mungu anaenda kufanya kitu kisichokuwepo. Halo? Halo? Wangapi wanaielewa hii lugha? Safi sana. Kumbe niko na wanafunzi wazuri hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anachukua neno. Wewe unamwomba Mungu pesa unakosea. Maombi yako omba nini? Neno. Maana kwenye neno ukiamini hakuna lisilo. Kwa nini neno lisilowezekana? Kwa sababu vitu vilivyo dhahiri havikutokana na vitu vilivyo Vitu vilivyoumbwa havikutokana na vitu vilivyoonekana. Viliumbwa tu kwa kusema iwe, ikawa. Iwe. Na Yesu akasema lolote muombalo, lipi? Neno. Haleluya. Kwa jina langu lile neno sema, nami nitaambatanisha hilo neno na miujiza na ishara na maajabu. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Piga makofi mazuri kabisa. Niliongea hapa siku ya Ijumaa. Waliokuwepo Ijumaa, nione mkono, watatu wanne walikuwepo. 1, 2, 3, 4. Ngoja niwaambie, naomba ile daftari niwakumbushe watu. Nipe Joshua. Njoo na maji ya kunywa. Dakika chache nikupe kitu ambacho hujawahi kukionaga duniani. Hamjawahi kuonaga hili jambo duniani. Haleluya. Ndio maana kuna faida watu wanaokuja katikati ya wiki wanaweza wakapata. Wewe unayesubiri Jumapili unaweza ukakosa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilizeni vizuri. Nimeandika short notes na hili ni neno nimelituma duniani. Nimeanza kupewa majibu. Nimeanza kurudishiwa testimonies. Haleluya. Washirika wa hapa hakuna hata mmoja anajua, ni wanne tu walikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Nimeanza kupata majibu kutoka Canada, Amerika, Ufaransa, Ubelgiji, Kongo, Uganda, Burundi, Dar es Salaam, Dodoma, Mbeya. Watu wamenijibu, wameniandikia na wameanza kutuma na sadaka ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya Ijumaa. Ijumaa ilikuwa ni tarehe ngapi? Tarehe 10 na ngapi? 16. Ile Ijumaa jioni yake inaingia tarehe 17 kwa kalenda ya Kiyahudi. Na nisikie nyewe watu, eh? Bwana Yesu asifiwe. Inaingia tarehe ngapi? Kalenda ya Kiyahudi ikifika saa 12 jioni siku inaanza. Kalenda ya Kirumi ikifika saa 6 usiku ndio siku inaanza. Sasa hii ya kwao ya usiku usiifuate. Twende na Biblia. Sawa sawa. Ya Biblia ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Biblia ndio inavyosema. Halo. Na Wayahudi wanafuata hiyo ya Biblia. Kwenye kitabu cha Hagai sura ya 2 na mstari wa 6, lakini ukianza mstari wa kwanza anasema hivi: ilipohitimu hiyo siku ya tarehe 20 na ngapi? Tarehe 10 na ngapi kwa kalenda ya Kiyahudi? 20 na ngapi? 27 au 21? Ngoja niwasomee. Haleluya. Hii kitu kama utagundua, you fail in life. Unaanguka tu kwenye dunia hii. Anasema hivi, katika mwezi wa 7, Hagai 2 mstari wa kwanza. Katika mwezi wa 7 siku ya 21 ya mwezi, neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha Hagai nabii kusema. Sasa, haleluya, katika historia ya dunia nzima, mzunguko wa jua na mwezi, mzunguko wa jua na mwezi, mzunguko wa jua, mzunguko wa jua na mwezi, kalenda ije iangukie exactly hii tarehe ya mwezi wa 7, kalenda ya Kiebrania, kalenda ya Kiyahudi. Tunaelewana watu wa Mungu, eh? Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwezi wa 7 wa Wayahudi. Ni mwezi wa ngapi? Wa 7 kalenda ya Kiebrania. Na hii tarehe iliyoangukia, neno la Bwana likamjia Hagai kusema, hii tarehe ikaandikwa, iliangukia hii wiki iliyoisha hapa juzi. Amen. Hello. Okay. Hii kalenda ni kalenda inayotokana na siku hiyo hiyo Mungu aliongea kwa kupitia kinywa cha Musa, akawapa Wayahudi kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 8. Ndipo ilipokuwa hilo andiko liliposhushwa kwa Andiko la Hagai ni andiko la nyumba ya Mungu la siku za mwisho, kwamba siku za mwisho hekalu lake litakuwa na utukufu, nyumba yake itakuwa na utukufu mkubwa kuliko ule wa kwanza, kuliko ule wakati wa Musa. Huu wa siku za mwisho utakuwa mkubwa utukufu wake. Haleluya. Tarehe hiyo hiyo Musa aliyoshuka na ile andiko la Deuteronomy chapter 8 verse 18, akasema fedha, akawaambia Waisraeli, mtakapoona fedha yenu imeongezeka na ng'ombe wenu na nini umeongezeka. Haleluya. Msifikiri ni nguvu zako, bali ni nguvu zangu zinazowapa ninyi utajiri. Hilo neno likaama likaenda kwenye Hagai sura ya 2 tarehe hiyo hiyo Mungu akasema nitafanya tena katika siku za mwisho juu ya nyumba yangu. Juzi hii ile andiko likaangukia hiyo tarehe, Mungu akanipa hiyo tarehe, ikahubiriwa na mtume Petro. Petro akahubiri katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34, alipokuwa kwenye nyumba ya watu ambao sio Wayahudi. Haleluya. Akawaambia, jamani, tumeshajua ya kwamba Roho wa Mungu ameshuka juu ya mataifa kama alivyoshuka kwa Wayahudi, ya kwamba sasa tumetambua Mungu hana upendeleo. Tarehe hiyo hiyo ya juzi, Wayahudi walijua baraka ya Deuteronomy, kumbukumbu ya Torati, na Hagai ni ya kwao peke yao. Kumbe nyumba ya Mungu, anaandika Mtume Paulo katika Wakorintho wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 6 anasema ya kwamba ninyi sasa mmeshafanyika nyumba ya Mungu na hekalu. Je, hamjui ya kwamba miili yenu ni nyumba au hekalu la Mungu, na ya kwamba Mungu anakaa ndani yenu? Utukufu wa nyumba yangu ya mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Saa hii sisi hapa ile andiko limetimia, na Petro anajibu anasema, kwa wa mataifa nilipoenda nimetambua Mungu hana upendeleo. Tarehe hiyo hiyo Petro anahubiri, nimechunguza kwenye mitandao jinsi mzunguko wa kalenda za Kiyahudi. Haleluya. Nikaja nikagundua nikiwa kisomo, nikiwa hapa mimi na wewe leo hii wiki, ili andiko tena likanijia nikisimama hapa, likanijia likaniambia, waambie watu wangu, fedha ni yangu na dhahabu ni yangu, asema Bwana wa majeshi. Anasema hivi, nitatikisa mbingu, nitatikisha na bahari, nitatikisa na nchi na vyote vilivyomo ndani yake, na vile vyote vinavyotamaniwa na mataifa nitaviamuru vije kwa watu walio nyumba yangu. Na mimi naona hili kwamba ungelikuwa na neno, utikisiko, mbingu itakayotikiswa, sio wewe utakayefanya maombi, ni neno litakalokaa ndani yako ukamwambia Mungu asante, maana hii nchi na ya bahari na vitu vilivyomo ndani yake sasa havina kazi ya kushikilia baraka yangu. Saa hivi naamriwa vinifuate mahali nilipo kwa jina la Yesu. Na mimi natangaza mbingu imeachilia, natangaza bahari imeachilia, natangaza na nchi imeachilia, na wa mataifa wameachilia kwa jina la Yesu. Ukiongea hayo umetamka neno la Mungu na utashangaa palipokuwa patupu, fedha ni yangu na dhahabu ni yangu, na Mungu anasema nitaamuru zitakuja kwa kanisa lake. Na mimi nakuona wewe ni yule mtu ambaye Mungu amekuangalia kama jicho la maana, mtu wa maana amekuangalia. Wa kwanza aliyemuona chini ya nchi ni wewe wa kubarikiwa, ni wewe wa kutukuzwa, ni wewe wa kufanikiwa. Lakini haujui, unaenda mbele za Mungu milimani, unamwambia sina pesa. Hapana, unahitaji neno. Hivi vitu nimechunguza, Roho akanishukia. Haleluya. Na tangu juzi natumia pesa sana na naongezewa pesa sana. Mpaka asubuhi ya leo naambia mama, natumiwa pesa na watu nisiowajua. Siwajui. Sijawaona, hawaniandikii kwamba tumekutumia. Naona tu inaingia. Wewe uoni. Wewe unamtafuta Mungu akubariki. Muone Mungu amekubariki tayari. Muone Mungu ameshakufanya wewe kuwa na hekalu. Muone Mungu ameshakufanya utukufu wake ukae ndani yako. Usimwone Mungu amekuacha. Usimwone Mungu yuko mbinguni na wewe unateseka duniani. No. Yuko ndani yako.
Wakristo wa leo hawataki neno, hawataki neno, wanataka maombi na maombezi. Mtakufa na maombi na maombezi. Takeni neno. Biblia inasema neno likafanyika mwili likakaa kwetu, tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee aliye katika kifua cha Baba. Huyo ndiye aliyemfunua, huyo ndiye aliyemdhihirisha. Yesu ajifunue kwako, aonekane kwako, atembee na wewe kwenye afya, atembee na wewe kwenye maeneo ya mfuko. Pesa ikae kwenye eneo la neno, sio pesa ikae kwenye eneo la mfuko na neno halipo. Nasikiaga uchungu, nasikiaga watu wanasema Yesu moyoni, pesa mfukoni. Ni laana ukisema hivyo. Yesu umlinganishi na chochote unachokitegemea. Maana ukisema Yesu moyoni, pesa ukikosa utaanza kuteseka. Mweke Yesu kila eneo, mfukoni Yesu, moyoni Yesu, kwenye akili Yesu. Sema amen, amen. Mtu asikwambie akili kichwani, pesa mfukoni, Yesu moyoni. Usimtenge Yesu, usilitenge neno na mfuko wako, usilitenge neno na ufahamu wako, usitenge neno ambaye ni Yesu. Mtu anayetumia hiyo lugha anakufa akiwa anatafuta na hapati, maana anaangalia mfuko wake haoni, anaenda barabarani. Na Yesu anasema msisumbuke, mtakula nini, mtakunywa nini, tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Yesu akawaambia wanafunzi wake na wa mataifa, akawaambia hivi, ninyi mlio waovu, ni wanadamu mlio waovu. Mathayo sura 7 mstari kuanzia 11 anasema ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema. Je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni? Haleluya. Si zaidi sana? Anakupa kipawa gani? Ngoja nikwambie, hakupi pesa, anakupa roho wake. Haleluya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Muda umeisha. Natamani Roho wa Mungu akutoe hapa. Amen. Amen. Sema ninayo pesa ndani ya neno. Haleluya. Sema ninavyo vyote, sijapungukiwa chochote, na wala sintapungukiwa na kitu. Usiangalie utupu, angalia neno, maana ndani ya neno kila kitu kinawezekana. Simama pale ulipo. Simama kwa miguu yako. Mfalme Sauli akazaa mtoto. Mfalme Sauli akazaa mtoto mwanamume, akamwita Nathani. Akamwita nani? Nathani. Tarehe hii niliyokupa. Nathani akazaliwa. Mfalme Sauli akamwita mwanaye Nathani, ambaye alimpa upanga, alimpa mshipi wa kiuno, yani mkanda, akampa na joho, maana yake akampa ufalme. Akamwita Nathani. Nathani maana yake aliyepeana, ni zawadi aliyopewa. Amen. Na Yesu akaja akasema hivi, akasema neno hili kwa lugha ya Kizungu, akasema give and it shall be given unto you. Akalisema hili neno kwa jina la Nathani. Akasema kipawa kilicho chema ni Nathani. Yesu akatolewa. Kuanzia sasa Nathani akaondoka, sema amen, amen. Akaenda kwa Daudi. Daudi ambaye anakimbizwa na Sauli, akachukua upanga wake, akachukua na mkanda unaoshikilia upanga, akachukua na diria kifuani, akachukua na joho, akachukua na pete yake, akampa Daudi. Maana yake Roho Mtakatifu ambaye ndiye tumepewa sahihi kama zawadi. Haleluya. Na Yesu kama neno linaloweza kutusaidia, Roho Mtakatifu kutuonyesha tulichopewa ndani ya Kristo kama zawadi.
Yule Nathani akampa Daudi, anakupa wewe leo. Roho wa Mungu anachofanya, anakutolea habari zilizoko ndani ya Yesu, anakupa wewe leo, anakupa upanga, anakupa mshipi, anakupa dirii kifuani, anakupa pete kwenye mkono wako, anakupa viatu katika mguu wako. Ukitoka ukiingia, hakuna wa kuweza kusema anaweza kazuia miguu yako isibariki, isiingie mahali pa baraka, au akazuia mkono wako usishike baraka zako. Hamna. Ufalme ulikuwa wa Nathani ukahamia kwa Daudi. Roho wa Mungu anahamisha sasa yale yaliyoko ndani ya neno, anayaweka kwako, ufalme unahamia kwako. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Nathani akazaliwa hiyo tarehe. Na mimi nataka nikuone wewe. Haleluya. Ambaye neno la Bwana likamjia mchungaji wako tarehe hiyo ya mwezi wa 7, mwezi mkamilifu unaitwa mwaka mpya wa Wayahudi, na ni mwezi wa sikukuu ya vibanda. Vibanda ni sikukuu ya mwisho ya 7 ya Wayahudi, mahali ambapo Mungu anaingia ndani ya kibanda akae na mwanadamu. Kwa hiyo Mungu anaingia kwenye mwili wako, na wewe ndio kibanda kile, wewe ndio hekalu ile. Mungu anaingia ndani yako, alafu anaanza kuamuru fedha na dhahabu na bahari na vitu vyote vinavyotamaniwa vijie hapa ndani ya nyumba yake. Kumaanisha ya kwamba kama wewe ukiwa na neno sahihi, ukiwa na huyo Kristo sahihi, hautapita hapo barabarani mtu akakudharau tena. Hamna atakayesimama mbele yako akashindana na wewe tena. Hakuna atakayepasua akasimama mbele yako akafungua mdomo akasema hautavuka bahari. Bahari itafunguka, jangwa litatoa maji. Piga kelele, sema amina. Kila kilichoko juu ya nchi kimeshaachiliwa juu ya mbingu. Hapo hakuna kitu kimeshikiliwa, hakuna mkuu wa anga ameshikilia baraka yako. Sema amen, amen. Nawaambia kitu ambacho kilinijia mimi kama sio kitu cha kawaida, exactly kikaangukia tarehe hii, na ikaangukia tarehe ya Kiyahudi kwenye mzunguko wa miaka. Na Mungu akaniambia, fungua hapa soma, fungua hapa soma, fungua hapa soma. Na kuanzia leo ninaanza kusema hivi, utakapoona fedha yako imeongezeka na dhahabu yako imeongezeka na ng'ombe zako na dogo wa kondoo zako na kila kitu unachokifanya kimeongezeka, utakapojenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, usiseme ni nguvu zangu, ni hili neno linatimia, ni hili neno linafanyika, ni huu muujiza unatokea. Biblia inasema na neno hili litaambatana na wewe kwa ishara na miujiza na maajabu. Na mimi natamani utoke hapa ishara ianze kuonekana juu ya mbingu na nchi, juu ya vyote vinavyotamaniwa na mataifa. Unapogeuka uone ishara inakufuata, unapoenda mbele uone muujiza umekutangulia, unapokwenda popote, kushoto kulia, uone maajabu Mungu anayokufanyia. Inamisha kichwa chako, inamisha kichwa, usiniangalie tena mimi. Sihitaji macho yako yaniangalie. Unachohitaji sio maombi yako wala sio maombi yangu. Unahitaji wewe uangalie kuna neno liko wapi, ndani ya kitu gani ambacho unasema nilikuwa sina. Biblia inasema vyote vikafanyika katika lile neno, wala pasipo neno hakuna kilichofanyika. Saa hii ukiwa unajiangalia moyoni na kukagua mwili wako, mahali panahitaji uponyaji, ukiangalia mikononi mwako mahali fedha ulisema hauna, usiangalie tena fedha, usiangalie kwamba hauna, liangalie, je, ninalo neno? Je, hilo neno liko ndani yangu? Je, hilo neno linaishi? Je, hilo neno linafanya kazi? Ukiwa umeinama hivyo hivyo, sema asante Yesu. Sema tena, sema tena, sema tena, sema kila kipawa kilicho chema na kilicho kamilifu kimetoka kwako, kwa Baba Mungu wa mianga. Nuru imeng'aa gizani, giza haliniwezi. Kuanzia leo Nathani nimempokea, ninaye, nimepewa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo kipawa chema kutoka kwa Baba nimepokea, vipawa vya Hagai nimepokea, vipawa vya kumbukumbu ya Torati nimepokea, kipawa cha Roho Mtakatifu cha Hekima, maarifa, ufahamu, ushauri, uweza na nguvu ya kumhofu Mungu na amani nimepokea. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Sasa mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda. Hebu fungua kinywa chako, fungua kinywa, sema na Mungu kwa kumshukuru. Fungua kinywa chako mwenyewe. Usiniangalie mimi, fungua kinywa, mwambie Mungu asante. Hagai 2 imefanyika. Roho Mtakatifu amekupa hekima, maarifa, ufahamu, roho wa uweza na wa kumcha Mungu ili ukatawale. Sema na Mungu, usiniangalie mimi, sema na Mungu. Zungumza na Mungu binafsi. Kesho yako haimtegemei mtu. Kesho yako haitegemei mwanadamu. Kesho yako haitegemei mkono wa mhubiri. Kesho yako haitakii unabii. Kesho yako ni wewe na Mungu ndani ya neno lake. Kesho yake ni neno linakaa katika mikono yako. Ni neno lake linakaa katika nyumba yako. Kesho yake ni neno lake linatembea kwenye miguu yako popote utakapokanyaga. Kesho yake maadui zako wanaangamia. Kesho yako ni lile neno linapopiga maadui zako. Bwana Yesu, asante kwa neno hili katika jina la Yesu. Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Mungu awabariki. Shangilie Yesu kwa makofi.